Karibu mtazamaji, hebu sasa tuangazie yaliyojiri viwanjani. Kampuni inayosimamia ligi kuu ya soka humu nchini KPL siku ya Jumatatu inatarajiwa kutangaza hatua itakayochukua baada ya shirikisho la soka humu nchini FKF kutamatisha msimu wa soka na kutangaza Gor Mahia kuwa mabingwa wa ligi kuu. Wakati huo huo, aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Bobby Williamson analitaka shirikisho la FKF kumlipa malipo yake yaliyosalia ya kima cha shilingi milioni 55 alipokuwa kocha wa timu ya Harambee Stars.
Kocha mzaliwa wa Uskoti Bob Williamson aliyekuwa mkufunzi wa Harambee Stars baina ya mwaka 2014 na 2016 kabla ya kupigwa kalamu na mahali pake kuchukuliwa na Stanley Okumbi, amesisitiza kuwa shirikisho la FKF linapaswa kutumia sehemu ya kitita cha udhamini wa FIFA kulipia deni analodai shirikisho hilo. Kenya, Uganda na Tanzania ni miongoni mwa mataifa yatakayonufaika na msaada wa FIFA utakaotolewa kusaidia wakati huu wa athari za janga la corona. Williamson ambaye pia alifunza timu ya taifa ya Uganda kabla ya kujiunga na Harambee Stars alishinda kesi ya kupigwa kalamu kwa njia isiyofaa katika mahakama moja jijini Nairobi iliyoamua alipwe shilingi milioni 55. Licha ya kucheleweshwa kwa malipo hayo, Williamson amesema atawasilisha kesi hiyo tena kwa mahakama ya kutatua mizozo michezoni nchini Uswizi, ambapo kocha mwingine wa awali wa Kenya Adel Amrouche alishinda kesi ya kupigwa kalamu kwa njia isiyofaa na FKF ikaamrishwa na mahakama hiyo kumlipa shilingi milioni 109. Kwingineko, kampuni ya ligi kuu ya KPL inatarajiwa kutangaza hatua itakayochukua baada ya FKF kutamatisha msimu huu wa ligi kuu na kuwatangaza Gor Mahia kuwa mabingwa wa mwaka 2019-2020. Uamuzi huo wa FKF umepingwa na kampuni ya KPL inayosisitiza kuwa hiyo ndio inafaa kutoa uamuzi wa ligi hiyo hadi pale kandarasi ya KPL ya kusimamia ligi kuu itakapokamilika tarehe 24 mwezi Septemba. Aidha, FKF imesisitiza kuwa ina uwezo wa kufanya uamuzi huo na hautabatilishwa. Kwenye mkataba wa shirikisho hilo na KPL mwaka 2017, KPL ilipewa majukumu ya kusimamia ligi hiyo na pia kufanya uamuzi wowote unaohusiana na ligi kuu ya soka humu nchini.